Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuna video hapa ya Esma Platnumz na wifi yake ambaye ni Malaika, mke wa Ricardo wa Momo. Video hii bana, Esma Platnumz amekuja na kumvua nguo Malaika akidai ya kwamba kabla Malaika hajafanya surgery, kabla hajatengeneza hilo shape, alikuwa ni mtu safi kabisa. Lakini alivyotengeneza shape tu, alivyofanya surgery, kuna ushetani fulani umemuingia, jambo ambalo wadau mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao wakizungumzia kauli hii ya Esma Platnumz kwenda kwa wifi yake. Kumbuka wawili hawa wameshawahi kuwa marafiki wa nguvu sana, yaani ni kama kopo na mfuniko. Wawili hawa walikuwa marafiki sana. Naambiwa Esma Platnumz amefunguka mambo mengi baada tu ya Malaika kufanya surgery, alibadilika sana. Hebu tumsikilize Esma Platnumz kwenye video hii hapa. Tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini.
Nakumbuka mimi rafiki yangu alikuwa rafiki yangu sana. Siku alienda kutengeneza shape.
Nani? Nani alioingiwa na shetani?
Yani mimi naongea kwamba ni mtu ambaye hajulikani, kwamba ni rafiki yangu. Alivyoenda kutengeneza shape, alivyoenda tu alikuwa ni mtu mstaarabu sana. Alivyoenda kutengeneza shape, yani kama kuna shetani kamuingia, kwa sababu kuna ushetani unakuingia. Kama nikikaa hivi, nikikaa labda na chupi tupu nitapendeza, unamkuta mtu anavua nguo, unaelewa? Siku alokuja kanionyesha picha nyingi, yuko utupu kabisa, kavaa kibikini.
Hujawahi kuzoea.
Nikamuuliza sasa kwa nini umefanya hivi? Yeye mwenyewe akaniambia, yaani kuna ushetani umeniingia, ni kama nimejisikia tu. Nikamuuliza, sasa umpiga picha kakuangalia hivyo ulivyokuwa unafanya, afu wewe za nini? Akanambia tu za kwangu tu, nikikaa najiangalia. Unaelewa? Kwa hiyo wewe.
Na fikiria umemsikiliza Esma Platnumz amezungumza nini kuhusiana na hiki kinachoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, muonyesha Esma Platnumz akisema kwamba toka ametengeneza shepu, shetani umemwingia, amekuwa mtu mbadi. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema, ka ushoga wa mjini kazi, walikuwa marafiki hawa kindakindaki, yani pika pakua, ila sasa hivi akaweka emoji za kucheka sana. Ushoga wa mjini sio mchongo jamani. Esma Platnumz ameamua kumwanika wifi yake ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Huyu ni mke wa Ricardo wa Momo. Nakwambia toka amefanya surgery, amebadilika sana, amekuwa mtu ambaye ana ushetani fulani hivi, anapiga picha za uchi, yani anakuwa mtu ambaye haeleweki kwa kweli. Alivyotoka kufanya surgery aliangalia, alipewa simu angalie picha ambazo amezipiga Malaika. Alimuuliza hizi picha nani alikupiga? Kameramani hukumuogopa? Akadai yeye kuna ushetani fulani umeniingia. Kweli hivyo ukifanya surgery kuna ushetani fulani unakuingia. Maneno ya Esma Platnumz hayo jamani. Bwacha tupitie, tuendelee kusoma maoni ya wadau mbalimbali. Huyu hapa akaja kusema jamani, ni kweli ushetani huo unawaingia kwa sababu unakuwa umekosoa kile Mwenyezi Mungu alichokiumba, unakuwa umemkana hadharani. Yaani kuna ushetani fulani unakuingia kwa sababu unakuwa umemkosoa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka yake alivyoingia jukwani kwenye jeneza, mbona hakuzungumza ama sio ushetani? Lakini jamani, acheni kukuza mambo, hajataja mtu hapo. Lakini huyu hapa, huyu dada ana mdomo ka Esma Platnumz wewe una mdomo sana. Lakini yote kwa yote ni mrembo kweli kweli, amependeza mno. Yote kwa yote ni mrembo kweli kweli, amependeza, amependeza sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe kafanya ili tuone huo ushetani kama utakushika. Lakini huo ni wivu tu, sema hauna pesa za kwenda kufanya hiyo surgery. Lakini sasa hivi umesogezewa Mloganzila hapa.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkikosana mtu atatafuta kitu cha kuzungumza. Mkikosana mtu atatafuta kitu cha kuzungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli ushetani huo unawaingia. Ni kweli ushetani huwa unawaingia. Unajua inaweza kuwa ni kweli. Mtu akifanya surgery kuna vitu fulani huwa wanavifanya. Yaani kuna vitu fulani huwa vinawaingia, msemo wa Esma Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.